Mtazamaji, mambo mbalimbali yanaendelea hivi sasa katika vituo vya kupigia kura, wakati ambapo kura ya mchujo katika chama cha ODM inaendelea katika baadhi ya maeneo, kwa mfano sehemu ya Nyamira pale na vilevile katika sehemu ya Taita Taveta, bila kusahau katika sehemu ya Trans Nzoia kule ambako wanahabari wenzangu tutakuwa ni wenye kuwasiliana nao ili wakuletee taswira kamili ya kile kinachoendelea, na vilevile tutakuarifu ni katika sehemu gani ambazo kura hiyo ya mchujo imeweza kusimamishwa, haikuweza kuendelea kwa sababu mbalimbali ambazo zimeweza kuonekana na hivyo basi kulazimu shughuli hiyo kusimamishwa. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi mtazamaji, na tutakuwa ni wenye kuletea kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, kura inaendelea katika sehemu ya Taita Taveta kule, kura ya mchujo hivi sasa katika chama cha ODM. Na kabla ya kwenda kuungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Francis Mtalaki, wacha nikupe taswira kamili ya kilichoko katika sehemu ya Taita Taveta. Ni kina nani wanagombea nini? Ni kura ya mchujo katika chama cha ODM kaunti ya Taita Taveta. Wagombeaji katika nafasi ya ugavana, mtazamaji, ni gavana ambaye yuko sasa mamlakani John Mruttu, na anapambana na Thomas Mwadeghu. Huyu ni mbunge kutoka eneo bunge la Voi, lakini sasa anataka kuwania nafasi hiyo. Vilevile katika nafasi ya useneta Taita Taveta, mtazamaji, Tairo Lolinga anawania nafasi hiyo, lakini hivi sasa anagombana naye Jones Mwashushe Mwaruma. Hii ni katika nafasi ya useneta. Alafu vilevile katika nafasi ya wagombea mbalimbali katika maeneo bunge kuna Ruth Mkumbulu Lelewa. Huyu ni mmoja tu wa wale ambao wanaogombea nafasi katika sehemu ile ya Taita Taveta. Vilevile tuko naye Raymond Joel Mwakila Mwangola, pia anawania nafasi ya ubunge ambao hivi sasa pia tutajua zaidi labda shughuli vile inavyoendelea katika sehemu hiyo. Kutoka sehemu ya Mwatate tunaye Christopher Mwadime Mwambingu na Andrew Mwadime. Hawa bila shaka labda wanatoka katika familia moja kwa sababu majina yao yanafanana kiasi. Familia ya Mwadime hii ni familia kubwa zinazojulikana katika sehemu ile ya Taita Taveta na watakuwa wanawakilisha sehemu ya Mwatate kule. Na katika eneo bunge la Voi basi Jones Mwagogo Mlolwa vile vile ni mmoja wale ambao wanaogombea nafasi hiyo kupitia chama cha ODM kwenye kura hii ya mchujo. Mtazamaji, hivi sasa basi moja kwa moja twende hadi katika sehemu ya Taita pale Taita, na ninaye mwanahabari mwenzangu ambaye tangu jana tumekuwa naye akituelezea kinachoendelea kutokamana na lalama ambazo ziliweza kupatikana hapo jana, kukatolewa barua hususan kutoka kwa gavana wa kaunti ya Taita ambaye ni John Mruttu. Labda atatueleza kwa kina kinachoendelea hivi sasa. Je, shughuli ya uteuzi ama shughuli ya upigaji kura katika nafasi za mchujo imeendelea vipi? Francis Mtalaki, bila shaka tunakupata vema kabisa katika studio hivi sasa. Karibu, labda kutuarifu tu kipi kinachoendelea ama kuna nini kinachoendelea katika kaunti ya Taita Taveta.
Naam, Alimanzu, kwa sasa nipo katika shule ya msingi ya Soweni hapa katika eneo bunge la Taveta, na kwa kama ulivyoweza kusema basi tumekuwa hapo kuanzia jana hii leo, na pia tumeweza kuzunguka katika maeneo bunge manne ambayo yapo katika kaunti hii ya Taita Taveta. Kutoka maeneo ya Voi tumekuwa majira ya asubuhi, tukaja pia katika kaunti eneo bunge la Mwatate na pia Wundanyi, na kwa sasa tupo katika eneo bunge hili la Taveta, na kile ambacho tunaweza kuarifu kwa sasa ni kwamba shughuli nzima bado inaendelea, na ni kutokana na kwamba imeanza kuanza kuchelewa kwa kiasi fulani. Baadhi ya vile vijisanduku viliweza kufika katika muda ambao ni wa kuchelewa, na katika maeneo mengi tunaweza kuarifu kwamba waliweza kuanza shughuli nzima ya kuweza kuwachagua wagombea katika nyadhifa mbalimbali ambazo zilizoko kwa sasa chini ya chama cha ODM katika mchujo huu. Imeanza mwendo wa saa 5 hivi kuelekea saa 6, na kwa sasa zoezi hili kama unavyoona huku nyuma pia ni kwa sababu tu ya kwamba ipo baraka ya mvua ambayo inaendelea katika eneo hili, basi ndio maana tumebidi kujificha katika upande huu. Na hususan Manzu, kuhusiana na kile ambacho lalama ambazo gavana John Mruttu aliweza kuzitoa hapo jana, tuliweza kumpata Thomas Mwadeghu ambaye ni mmoja wale ambao wanawania kuweza kupeperusha bendera ya chama cha ODM, na akaweza kupuuzilia baadhi ya madai ambayo aliweza kutoa hapo jana, akisema kwamba wale ambao walizua rabsha katika eneo la kujumuishwa kwa kura katika kaunti ya Taita Taveta na hususan eneo bunge la Mwatate Aliweza kuwalimbikizia lawama bwana wawili ambao ni wandani wa gavana John Mruttu. Mmoja alisema ni kwamba ni bwana mmoja ambaye ni ndio mshauri wa masuala ya kisiasa ambaye anafahamika kama Geoffrey Kimonge, na pili akaweza yule ambaye ni mshauri wa masuala ya gavana ambaye anayefahamika kama Eric Ochieng. Kulingana na Thomas Mwadeghu, yeye anasema kwamba hao ndio waliweza kuhusiana na mambo ya rabsha ambayo yaliweza kutokea hapo jana, lakini kwa sasa pia tutaweza kumtafuta gavana mwenyewe kuweza kusikia ni kipi ambacho yu anaweza kusema kuhusiana na madai haya ambayo yanachipuza kutokana na kipute cha ugavana katika eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, na hususan kwamba chama cha ODM ndio ngome yake ipo hapa, ikizingatiwa kwamba eneo hili pia limeweza kumpigia kura kinara wa ODM kwa muda sasa. Hivyo basi huenda mwenyewe ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya chama cha ODM basi akawa na ushawishi kwa upande fulani kuhusiana na uchaguzi na kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Taita Taveta. Manzu.
Labda kwa upande mwingine, shughuli kama unavyotuelezea ilikuwa kidogo imechelewa na taarifa ambazo labda hatujazithibitisha upande wetu, kulikuwa na sababu mbalimbali. Sijui kama katika tembea tembea yako katika baadhi ya vituo, shughuli hiyo ilikuwa imeanza vipi na ilikuwa inaendelea kufikia hivi sasa, hali inaendelea vipi?
Na kwa sasa hali ni shwari hapa, mambo ni tulivu kuhusiana na shughuli nzima, lakini kile ambacho labda wakazi tu waliweza kukerwa ni jinsi zoezi zima liliweza kuanza katika muda wa kuchelewa, ikizingatiwa kwamba wengine tulipofika katika kituo cha Mwanyambo katika kaunti hii ya Taita Taveta katika eneo bunge la Voi saa 12 wakazi walikuwa basi wamekwisha bisha hodi katika eneo lile la kupigia kura, na hivyo basi wakawa wanangoja. Wengine pia tukifika katika majira ya saa 5 pia walikuwa wanangoja katika maeneo ya Wundanyi ule katika eneo bunge hilo. Hivyo basi wakazi tu wanaonekana kukerwa na jinsi wana ODM jinsi walivyokuwa na mpangilio, na kwa kiasi fulani pia kutokana na kile ambazo duru tumeweza kuzipokea kwamba ni hapo jana kulikuwa na mvutano ya vile vijisanduku ambavyo vile vinatakiwa kwamba viweze kufika katika maeneo haya ifikiapo asubuhi saa 12. Hapo ndio na tofauti iliweza kutokea na ule mshikamano, basi ule tofauti zilizokuwa basi ndio ikaweza kusababisha vile vijisanduku basi havikuweza kufika katika maeneo haya kwa muda unaofaa jinsi ilivyotakiwa. Manzu.
Asante sana Francis Mtalaki kwa taswira hiyo ya kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na kura za mchujo katika chama cha ODM kaunti ya Taita Taveta. Mtazamaji, licha ya changamoto ambazo ziliweza kupatikana mapema kabla ya kura hizo kuanza, basi kura hizo hatimaye zilipata fursa na kuendelea, kumaanisha kwamba hivi sasa wenyeji katika maeneo yale wanaendelea na kura. Kuna taarifa ambayo tumepokea hivi sasa mtazamaji, katika chumba chetu cha habari, na zinaarifu kwamba lile baraza la uchaguzi katika ODM limepeana taarifa yake kwa vyombo vya habari likisema kwamba lile zoezi la kura ya mchujo katika maeneo ya ukanda wa pwani, kwa mfano ametaja maeneo kama vile kaunti za Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na Tana River. Kumbuka zoezi lao lilikuwa linatarajiwa kuanza hapo kesho, sasa limeahirishwa hadi siku ya Jumamosi tarehe 22. Mtazamaji, taarifa tunazozipokea hivi sasa kutoka Baraza Kuu la Uchaguzi katika bodi ya uchaguzi ile katika chama cha ODM ni kwamba limeahirisha zoezi la uchaguzi ama kura ya mchujo ambayo ilikuwa inatarajiwa hapo kesho katika kaunti kama vile za Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na hata Tana River. Hizi ni kaunti ambazo zinapakana na pwani ya Kenya. Mtazamaji, sasa limeahirishwa zoezi hilo la kura ya mchujo hadi siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Ni taarifa ambazo tunazoendelea kuzipokea hivi sasa. Mtazamaji, moja kwa moja sasa wacha nikupeleke hadi katika kaunti ya Nyamira, lakini kabla ya kwenda katika kaunti ya Nyamira ambako mwanahabari mwenzangu tayari pia yuko hapo kutuletea taarifa kwa njia ya moja kwa moja, wacha tuangazie Nyamira kuna nini na ni kina nani ambao wanagombea nafasi. Kumbuka hii ni sehemu ambayo inapatikana kusini mwa Nyanza kule, ikiwa ni mojawapo ya kaunti 47 ambazo tulizonazo hapa nchini. Kura ya mchujo katika chama cha ODM hivi sasa inaendelea. Nadhani kaunti ni ya Nyamira wala sio Trans Nzoia kama unavyoona hapa mtazamaji. Hata hivyo nitakuelezea tu baadhi ya wagombea katika nafasi ya ugavana kaunti ya Nyamira. Bila shaka John Obiero Nyangarama, huyu ndiye gavana wa sasa katika kaunti ile ya Nyamira na anawania nafasi ile tena kurudi, lakini hivi sasa Anapigwa ushindani na watu kama kina James Ondicho Gesami na vile vile Aboko John Kumenda. Hawa ni baadhi tu ya waliojitokeza ili kugombania nafasi hiyo ya ugavana. Kaunti si ya Trans Nzoia, mtazamaji, kama unavyoona, kaunti ni ya Nyamira. Katika nafasi ya useneta hivi sasa chama cha ODM kina Eric Okongo Mogeni, huyu bila shaka atapita bila ya kupingwa, mtazamaji. Alafu vile vile katika maeneo bunge ambayo yako pale, kuna maeneo bunge la Kitutu Masaba pale, na tayari mgombezi ambaye yuko sasa na hajapata pingamizi yoyote ni Timothy Moseti Edward Bosire huyu, na inaarifiwa kwamba hajapata mpingamizi yoyote. Kuna sehemu ya eneo bunge la Mugirango ya Mashariki, ya Magharibi kumradhi, ambako tuko na Peter Nyangochonga Omboga, Julius Kimomi Matera. Bila shaka hawa wote wanapambana hivi sasa. Julius Kimomi Matere, Dennis Anyoka Moturi, eneo bunge la Mugirango ya Magharibi. Vile vile kuna Polycarp Barake Orero. Hii ni orodha ambayo ilipeanwa ya majina ambao wako katika eneo bunge la Mugirango ya Kaskazini. Bila kupingwa tunaye Charles Mong'are Geni, na katika eneo bunge la Borabu bila kupingwa pia tunaye Yabesh Nyandoro Kambi. Mtazamaji, moja kwa moja sasa, baada ya kukuelezea idadi ya watu ambao wako wanawania nyadhifa hizi za ugavana, useneta na hata eneo bunge na wabunge katika maeneo bunge mbalimbali, wacha tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Jeff Kirui akiwa katika sehemu hiyo ya Nyamira, atupe taswira kamili pia yeye ya kile kilichotokea siku hii ya leo katika kura hii ya mchujo katika kaunti ya Nyamira kupitia chama cha ODM. Nadhani tunakupata vyema kabisa ndugu Jeff Kirui.
Naam, asante sana Manzu. Hapa nipo katika shule ya msingi ya Tente katika eneo bunge la Mugirango West ambapo kituo hiki kilifunguliwa saa 12 alfajiri na kufikia sasa kama mwanakamera wangu anaweza kutuelekeza picha yake, ni kwamba watu ama wapiga kura wameweza kuja hapa nje. Inaonekana kuna kizaazaa kidogo, manake awali walikuwa wamelalamikia kwamba shughuli inaenda kwa njia ya mwendo wa kobe sana. Sasa manake hivi sasa watu ambao mnawaona hapa nje ni watu ambao bado hawajaweza kupiga kura, na ilivyo sasa, kumbuka kwamba awali pia kuna maeneo ambayo tunaarifiwa kwamba shughuli haijaanza, na wale wote ambao wanagombea nafasi hizo wanasema kwamba wanataka shughuli iweze kuendelea hadi majira ya usiku. Hivi basi kwamba wale ambao wote wanawania ama wale ambao wote wanataka kupiga kura waweze kupata nafasi. Basi nataka nizungumze na baadhi yao tuweze kupata taswira kamili ni tatizo gani linaweza kufanyika huku. Manzu, tuweze kujua ni nini hasa kinaendelea katika eneo hili. Naam, asante. Jina langu ni Jeff Kirui. Hiki ni kituo cha KTN. Ni nini linaendelea hapa haswa?
Okay, my name is Polycarp Orero. I'm a parliamentary aspirant for this, but I've just arrived and I found a lot of commotion. I'm trying to ask them to give me way so that I can know what is happening inside there, but they haven't given me way yet. Yeah.
So kufikia sasa hata wewe pia hujui ni nini hasa kinaendelea hapa ndani?
I don't understand exactly what is happening.
Na Manzu, labda tu tuweze kupata, tuone kama tutapewa nafasi kuingia mle ndani tujifahamu ni nini hasa linaweza kuendelea huko. Hapa tunaarifiwa kwamba umati umeweza kuzuia lango na hatuwezi kupata nafasi. Labda tu mtupatie tu nafasi kidogo tupite tupate kujua ni nini hasa linaendelea mle ndani. Tafadhali na tupatie nafasi kidogo, nafasi kidogo tupate kidogo. Tunaomba nafasi kidogo, nafasi kidogo. Na Manzu, kama unaona hapo tununguvuze, unaona nguvuze uweze kupata nafasi kuingia mbu ndani. Na Manzu, tumeweza kufanikiwa kuingia hapa ndani na tuweze kuzungumza na mmoja wa wasimamizi hapa tuweze kujua ni nini hasa kinaendelea hapa. Mmoja tunaweza zungumza hapa ni wakala ambaye anasimamia shughuli hii. Ni nini hasa linaendelea hapa?
Tunaendelea na kupiga kura na ni vile nini process iko polepole. Yeah. Tunataka kama ingekuwa iendelee haraka ndio tungemalizika hapo. Si unaona hata watu ni wengi. Yeah.
Watu walianza kupiga kura mwendo wa saa ngapi hasa katika kituo hiki cha Tente?
Watu wakati tutamaliza. Yeah, ndio tunataka tukima Wote wakiisha ndio tutoke hapa.
Hivi sasa shughuli ilianza saa ngapi?
Leo shughuli kidogo, lakini by saa 3 tulikuwa tumeanza.
Naam. Mmoja wao ambaye anashughulika ama kuangalia shughuli hii katika naam, tuweze baadhi yao nini kinaendelea. Tunaona kwamba kuna afisa msimamizi ambaye anaangalia shughuli aweze kutueleza ni nini kinaendelea huku. Naam, ujambo, tueleze jina lako.
Mimi naitwa Chocho Ngaga, mkaaji wa Township Nyamira.
Shida ni nini hapa haswa?
Uchaguzi ulianza
Na mtazamaji, kumradhi kidogo hapo picha inaganda kutokamana na mtandao kidogo hapo haushiki vizuri, manake kunapokuwa na watu wengi na kuwe labda kunatumika vifaa hivi vya kisasa vya teknolojia ya kisasa ambavyo mara nyingi vinakuwa ni dijitali, basi kidogo kunakuwa na changamoto kama hizo, na kunapokuwa na watu wengi basi changamoto kama hizo ndo zinapatikana. Picha kidogo imeganda hapo ndugu Jeff Kirui, lakini tutajaribu kurudi kwako baadaye ili tupate kujua kinachoendelea kuhusiana na zoezi hilo la kura hiyo ya mchujo ambayo inaendelea hivi sasa uko katika kaunti hiyo ya Nyamira. Bila shaka mtazamaji, hivi sasa naomba nikupeleke hadi katika kaunti ya Trans Nzoia ambako pia ni mojawapo ya sehemu ambazo kura ya mchujo ilikuwa ikiendelea. Katika sehemu ile, mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei amesafiri hadi katika sehemu ile na hivi sasa anatuletea taswira kamili, alafu baadaye nitakuja kupa tu baadhi ya wagombezi katika nafasi mbalimbali. Jeff Kirui nadhani kumradhi, Elvis Kosgei nadhani unanipata vyema kabisa. Tupe taswira ama picha halisi, hali ilikuwa vipi kuanzia asubuhi wakati ya zoezi hilo lilifunguliwa hadi hivi sasa kunaendelea nini? Je, kuna matukio yoyote ambayo tunaweza wafahamisha watazamaji wetu?
Naam, Ali Manzu, shukran sana. Na kwa kweli katika kaunti hii ya Trans Nzoia tangia mida ya asubuhi tulipoweza kuwasili ni kwamba wakati tunaingia hapa mida za asubuhi tu, labda zoezi halikuwa limeanza kutokana na labda kuchelewa kwa baadhi ya wasimamizi ambao ama baadhi ya maafisa wa chama cha ODM ambao walikuwa wanapaswa labda kuleta vile vijikaratasi ili wananchi waweze kupiga kura. Karatasi zenyewe labda zikaingia mida ya saa 6 ambapo baadhi ya vituo vikaweza kushuhudia zoezi hili kwamba wakaweza kuanza rasmi shughuli ya mchujo, lakini kati ya vituo 25 ilikuwa ni vituo 7 tu ambavyo vilikuwa vimewezeshwa kuweza labda kuwateua wale viongozi ambao wamewataka. Lakini kufikia hivi sasa mchakato wenyewe bado unaendelea na bado wakazi, licha ya mvua ambayo imeendelea kunyesha kwa kiasi kikubwa, wamejisabili kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanaweza labda kuwachagua wale viongozi wanaotaka. Labda moja kwa moja niweze kuzungumza tuna baadhi ya wakazi ili watuambie labda shughuli ya leo imekuwaje. Labda nitaanza na wewe mama, tupe taswira tu kuhusiana na shughuli ya leo.
Shughuli ya leo imekuwa nzuri. Kwa majina naitwa Eva Nyamogo. Jinsi ulivyosema, hizi kits ama ballot boxes zilichelewa, lakini hatukuchoka kama wananchi. Tulikaa, tukasubiri, tukangoja, na hiyo process bado inaendelea, na tunasema ya kwamba tutakaa hadi mwisho ili tuone ya kwamba tumechagua kiongozi ambaye tutakayempenda. Nataka kusema ya kwamba wananchi saa hii wanajua haki zao kama wananchi, na ndio maana wanavumilia hata mvua inanyesha, lakini wako hapo hapo, manake wanataka viongozi ambao watawaelekeza katika uongozi njema.
Ndio, labda niweze kuzungumza nawe, baadhi ya viongozi wameweza kutoa labda hisia kwamba huenda kuna watu wana njama za kuiba kura.
Ndio hakuja kuwepo, lakini ni ile tu shishi vile tumechelewa, kumekuwa na kuwa na msukumo msukumo, lakini tunashukuru zilifika, tukaanza mara moja na hadi sasa tunaendelea salama tu, hakuna neno.
Ndio, labda binafsi yako unaona kwamba ni nini inafaa kurekebishwa sasa?
Yeah. Kenye ningesema irekebishwe, masaa za kuletwa inafaa ikuwe kwa wakati, ili tusichelewe tena muda, siku zingine tusichelewe, kwa sababu watu wengine tulikuja mapema tukarudi tena tumerudi. Sasa hiyo inafanya tumefunga makazi zetu ili turudi hapa na tuchague.
Ndio, labda niweze kuzungumza na huyu bwana vile vile aweze kutuambia tu ilikuwaje.
Okay, kwa majina naitwa Martin Wasikota, mkaaji wa Kipsongo. Uchaguzi imekuwa mzuri sana na tunaendelea kumaliza kwa njia ya mzuri.
Ndio, kuna baadhi ya viongozi wameweza kusema wapinzani wao wana njama za kuvuruga shughuli nzima.
Sijaona hiyo.
Ndio. Labda vile vile niweze kusikia kwa huyu bwana, wanakuita nani bwana? Karibia, usiogope wewe.
Wacha niongee akiogopa.
Haya, anaogopa.
Mimi naitwa Jack Jakuchia.
Njoo, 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 njoo.
Eh? Naitwa Jack Jakuchia. Shida naweza uliza ofisi ya ODM, mbona wanachelewesha boxes kufika? Kama huko makao makuu walishatoa, mbona zinachelewa kufika hapa hivi? Lakini kura tumepiga mzuri, hatuoni vurugu, tutamaliza kwa amani. Yes.
Labda niweze kuzungumza na wewe mzee, naona umesongea sana basi.
Okay.
Haya, simama hapo.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Dur. Kweli hili zoezi mimi kweli kwa hakika sijaridhika ya kwamba kuna wale ambao wanarudia kwa sababu ink, kweli ink imekosa mpaka saa hizi. Wale ambao walikuwa wamepiga kura mara ya kwanza wanarudia ili wapate hiyo alama, lakini mimi sijaridhika kweli kwa ukweli. So next time kama kutakuweko na hali kama hii, vifaa vyote viwe mpatikana na kila kitu kiwe tayari, kwa sababu kama tutaanza makaratasi mara box ya fulani haiko ndio ipangwe baadaye, basi hatutaridhika. Lakini ukweli wa mambo usemwe tu.
Ndio. Labda huyu mama, mtulie, mtulie.
Okay, shukrani. Kwa majina naitwa Nancy. Katika kaunti ya Trans Nzoia hii tumefurahia siku ya leo. Although tulikuja mapema, lakini hizo call box zilikuwa zimechelewa. Tuliweza kungoja, lakini zimekuja. Tumepiga kura yetu kwa utaratibu na tumeweza kuchagua kiongozi ambaye roho yetu ilipenda. Although tumechelewa kidogo, hali ya mvua, hali ya kuchelewa, lakini bado tunangoja. Tunatarajia kupata matokeo mazuri.
Ndio. Lakini huyu bwana ameweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu wamerudia.
Mimi nasema hivi, tangu asubuhi nimeshuhudia hapa hivi uchaguzi ikiendelea. Sijaona mwenye amejaribu kurudia hii uchaguzi ama hii zoezi ya kuendelea nomination. Watu wamepiganga kura, mwenye anasema wino ichakuwa imekuweko, na mtu akipiga kura ameenda nyumbani, hakuna mwenye amerudia kura kupiga hapa.
Mwisho labda nikimalizia na wewe.
Kwa upande wangu ningesema ya kwamba kura imekuwa ya amani, watu wamefanya uchaguzi mzuri, licha tu tumekuwa na irregularity moja ambayo nimeona, sijaona register ya IEBC, sijaona register ya chama. Mwananchi amekuja tu na kitambulisho peke yake, hata waitishi kati ya kura. Sasa hapo naona huenda tukawa na tatizo jinsi uchaguzi umeendeshwa, lakini uchaguzi in general umekuwa wa amani. Na
Kwa hiyo kama kuna sajili labda ile ya chama, huenda shughuli yenyewe si ya uwazi basi.
Ujua kuna wale wenye hapo kitambo walikuwa wanatumia sajili ya wanachama, lakini saa hii sijaona hiyo sajili ya wanachama. Huenda kama wangepatilisha wangetuambia, lakini kulingana vile nilikuwa nasikiza matangazo kwa radio, walikuwa wanasema watatumia sajili ya wanachama pamoja na IEBC, na sijaona hiyo sajili. Licha nimeshapiga kura.
Mwisho, labda mwisho nimalize na wewe basi.
Mimi nasema kwamba hii zoezi imekuwa zoezi nzuri sana. Toka asubuhi tulipokuja, tulikuja kwa amani na sioni kama kuna wizi yote imefanyika mahali hapa ama kuna ati kurudia ile kura. Kurudia kura, hii kura tangu ilianza asubuhi kukukuwa na chochote kenye inaonyesha kwamba eti kuna mtu atarudia ama atarudia. Imefika saizi jioni ndio nimesikia kuna mambo ya inki. Mimi sijaona inki, mimi nilipiga bila inki na asijerudia kura yangu. Sasa mimi nashindwa saizi, mnakuja mnasema kuna kura imeibwa. Kama ni kuibwa ingefanywa mapema tujue kuna kuibwa ama la.
Naam, mnaona muda umetupa kisogo, ningeweza kukusanya maoni yenu yote, lakini kama ilivyoada tu, Alimanzu, umeweza kuwasikia baadhi ya wakazi wakitoa hisia mseto, huku baadhi wakioji kwamba labda huenda kuna wizi fulani, huku wengine wakihisi kwamba shughuli yenyewe imekuwa yenye uhuru na haki. Letu sisi ni kuendelea tu kuangazia jinsi mchakato huu wa mchujo unavyoendelea katika kaunti ya Trans Nzoia, na ili kuweza labda kubaini tu ni yapi yatakaweza kujiri hasa katika pande hizi.
Asante sana, na cha msingi labda nikisisitiza hoja mmoja ambayo amezungumzia hapo ni swala la usalama na pia kwa amani, zoezi hilo liendelee kwa amani, sio kwenye mchujo huu peke yake, bali michujo itakayofuata hadi pale itakapokamilika. Asante sana Elvis Kosgei kutoka katika kaunti ya Trans Nzoia. Kama nilivyokuelezea hapo awali, tutarudi tena katika kaunti ya Nyamira pale ambako mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui atatupa taswira kamili kumalizia malizia tu jinsi hali ilivyokwenda na shughuli yenyewe inavyoendelea. Kidogo hapo ulikuwa unaona kidogo kuna hali ya kuganda kwa ile picha, lakini sasa tunampata vyema kabisa. Na ndugu Jeff Kirui, unaweza kuendelea labda kutumalizia tu taarifa kutoka katika sehemu hiyo.
Na Manzu, kama nilivyokuarifu hapo mapema ni kwamba hii ni kituo cha kupiga kura shule ya msingi ya Tende, ambapo kituo hiki kilifunguliwa mwendo wa saa 12 alfajiri na shughuli ya kupiga kura ilianza mwendo wa saa 4. Manake kumekuwa pia na tofauti baina ya wale wanaogombea ama wanaowania nyadhifa mbalimbali, hasa wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Nyamira. Gavana wa sasa John Nyagarama akisisitiza kwamba sharti sajili ya chama litumike kuwatambua wale wanachama wa ODM ambao watapiga kura. Lakini kwa mpinzani wake mkuu ambaye ni Dr. James Gesami amekuwa akisisitiza kwamba ni sharti sajili ya IEBC iweze kutumika kwenye shughuli hii. Na ilivyo sasa, baadhi ya wakazi ama wapiga kura wa eneo hili, eneo bunge la West Mugirango, wamelalamika kwamba shughuli yenyewe inaenda kwa mwendo polepole sana, wakisema kwamba wengine wao walifika hapa mwendo wa saa 6 mchana na hivi sasa hawajafanikiwa kuweza kupiga kura. Na ilivyo sasa Manzu, pia ni kwamba kuna maeneo ambayo bado watu hawajaanza kupiga kura, manake wanadai kwamba kumekuwa na tofauti hizo za iwe sajili iwe ya IEBC ama sajili iwe ni ile ya ODM. Na ilivyo sasa, shughuli yenyewe ilikuwa inatarajiwa kukamilika mwendo wa saa 11 jioni, lakini kama unavyoiona nyuma yangu ni kwamba mlolongo watu bado wamepiga foleni, foleni bado iko ndefu sana, na bado tunasubiri kuona iwapo shughuli hii itaweza kusongeshwa mbele kidogo iweze kukamilika majira ya usiku. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui kwa ripoti hiyo ambayo tumeipata kwa njia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Nyamira. Mtazamaji, napumua kidogo, tutakaporejea pia tunajaribu kufuatilia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye hivi sasa yuko katika kaunti ya Kisumu, ambapo kwenye muda usiokuwa mrefu atakuwa ni mwenye kuhutubia wenyeji katika sehemu ile, lakini wacha tupumue kidogo, tukirudi tutajaribu kutafuta pale alipo ili tuweze kusikia hotuba yake. Na hivi punde kwenye taarifa zetu tutakuarifu kuhusu viwavi ambao wamevamia mashamba ya watu na kusababisha hasara kubwa katika kaunti ya Migori.